Wal amru yawmaidhin lillah, lillah subhanahu wa ta'ala wahdahu. Azungumza maneno haya kisha sema hamuelewi lugha hii. Lugha gani? Kijapani hiki? Hiki ni Kijapani hiki, si Kiarabu hiki. Yaani ukielewa wewe Kiarabu sisi tusikielewe, sio? Tuambie wewe unaelewa vipi? Konya anayemtaka. Sitaki kuanzia leo mfalme, basi kuishi. Kupokonya ufalme. Watu'izzu man tashaa wa tudhillu man tashaa, humpa izza anayemtaka na humfanya kwa mdhalilifu anayemtaka. Biyadika alkhairu innaka ala kulli shay'in qadir. Allah subhanahu wa ta'ala ndiye muweza juu ya kila kitu. Khairi iko katika mikono yake. Tuliju al-layla fi an-nahari wa tuliju an-nahara fi al-layli wa tukhriju al-hayya min al-mayyit wa tukhriju al-mayyita min al-hayyi wa tarzuqu man tasha'u bighairi hisab. Wa min athari al-iman bihadha al-ism an yakuna dhullu al-'abdi lillahi wahdahu. Katika athar ya kuamini hili jina Al-Aziz, iwe udhalilifu wa mja ni kwake yeye Allah peke yake, hajidhalilishi kwa yoyote mwingine katika viumbe isipokuwa Allah jalla fi ula. Qala Sheikh Abdul Razzaq, la yaltaji'u illa ilayhi, hakimbilii wakati wa shida zake isipokuwa kwake yeye Allah peke yake. La yahtami illa bihimahu, hataki ulinzi isipokuwa wake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Wala yaludhu illa bijanabihi. Al-liyadh, ataka ulinzi hautaki kwa yoyote isipokuwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kinyume na anavyozungumza Busiri katika manzuma wanaoisoma kila wiki al-Khurafiyun ya Burda, ya akrama al-khalqi mali man aludhu bihi siwaka, ye hana yoyote man aludhu bihi liadhi, ambao ni ibada, hana kukimbilia kwa yule atakayemhami yeye na kumhifadhi isipokuwa wewe ya Rasulullah. Tena inda huduthi alhadith alamimi, ambao siku ya kiyama, siku ambayo Allah asema yauma la tamliku nafsun li nafsin shay'a wal amru yawma idhin lillah, lillah subhanahu wa ta'ala wahdahu. Azungumza maneno haya kisha sema hamuelewi lugha hii. Lugha gani? Kijapani hiki? Hiki ni Kijapani hiki, si Kiarabu hiki. Yaani ukielewa wewe Kiarabu sisi tusikielewe, sio? Tuambie wewe unaelewa vipi? Al-liyadh ni ibada, hapelekewi isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Hapelekewi malaika wala hapelekewi mtume katika mitume wa Allah, wala hapelekewi mtu mwema, wala hapelekewi yoyote mwingine isipokuwa Allah jalla fi'ala peke yake subhanahu wa ta'ala. Na hivyo ndivyo walivyokuja kutufundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa hapa wewe ukimwangalia khurafi, ukimwambia maneno, yeye atajaribu kugeuza geuza maneno uonekane kama wamshusha daraja Mtume sallallahu alaihi wasallam. La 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 la, Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko kwenye daraja yake ile ile kubwa mno, lakini haifikia Allah subhanahu wa ta'ala. Hatuwezi kumnyanyua mtume wetu sallallahu alaihi wasallam tukampa sifa ya Allah. Huu ubeti Sheikh Abdul Razzaq amezungumza maneno mazuri sana katika sharh ya Shamail tulisoma hapa, wakapiga kelele makhurafi mpaka kwenye TV zao, wakazungumza sijui episode 4, sijui utafikiri msalsal sijui akina nani. Almuhimu hii beti tutaibadilisha sisi, tuseme ya akramal khalqi, sio tuseme ya khaliqal khalqi mali man aludhu bihi siwaka, ewe muumba wa viumbe, na wapi pa kukimbilia mimi isipokuwa kwako wewe, ili nipate himaya inda huduthi alhadith. Kisha useme wa inna min ulumika, yani ya rabbi, wa inna min ulumika wa inna min judika ad-dunya wa dharrataha, na katika ukarimu wako ya rabbi ni hii dunia na dharrat ad-dunya anil akhirah. Wa min ulumika ilmi al-lawhi wal qalami, na katika ilmu yako ya rabbi, miongoni mwa ilmu yako nyingi chache ni ilmu iliyo katika al-lawh al-mahfuz na iliyoandikwa na kalamu. Ukimsifu Allah hivi ni tauhid khalis, tauhid khalis. Allah yastahiki kusifiwa na sifa zote hizo zitaji.
Iweje sifa hizi hizi ambazo akisifiwa nazo Allah ni sawa, iwe itakuwa ni sawa akisifiwa nazo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Wapi? Sijui mwaelewa anazungumza nini. Huyu asema ya akramal khalqi, sisi tusema ya khaliqal khalqi, mali man aludhu bihi siwaka, mpaka mwisho wa zile beti. Iweje hizo hizo beti aweza kusifiwa nazo Allah ikawa ni sawa, kisha hizo hizo beti asifiwe nazo Mtume sallallahu alaihi wasallam ikawa ni tofauti? Iko wapi hapa? Mmetofautisha vipi baina ya Allah na mtume wake sallallahu alaihi wasallam? Mwajua niwaambie kitu kimoja, masahaba walipigana vita vikali sana na murtadin na watu wa Musailamatul Kadhab. Alipodai yeye nani? Musailama ndiye yeye nani? Kwa hivyo Musailama anjiita nani? Mtume, ili awe sawa na nani? Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Masahaba wakapigana nao kweli kweli, wakafa wengi kwa ajili ya hilo. Kefi yule kiumbe amfanya sawa na Allah? Ushawahi kufikiria hivyo? Ikiwa binadamu anjifananisha na binadamu mwenzake, lakini katika daraja ambayo si yake, ni muongo katika daraja ile anayoidai. Masahaba walimpiga vita. Vipi yule anayemweka daraja kiumbe na Allah subhanahu wa ta'ala? Ingelikuwaje? Bila shaka hili ni ovu kubwa zaidi, pamoja na kuwa ule ni uovu. Qala wala yatlubu izzahu illa minhu, wala hautaki utukufu wake na nguvu zake isipokuwa kutoka kwake yeye Allah. Man kana yuridu al-izzata falillahi al-izzatu jami'a, ambaye yaitaka izza, izza yote kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kutoka kwake yeye omba izza. وكلما كان العبد أعظم تحقيقا لذلك كان نيله للعزة أمكن. Na kila mja akihakiki zaidi hilo la kuegemea kwa Allah, la kutaka izza kwa Allah, ndivyo anavyopata izza zaidi. Walillahi al-izzatu walirasulihi walilmu'minin. Allah subhanahu wa ta'ala izza ni yake yeye na mtume wake na waumini. Awapa hawa izza kwa sababu wako karibu zaidi na Allah subhanahu wa ta'ala kuliko yoyote mwingine. Wal-izzatu bimaana al-qahr hiya ahadu maani al-jabbar. Angalia hapa shekhe jazakallahu khairan ageuka sasa katika kuanza kutueleza jina la nani? Al-Jabbar la Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa izza kwa maana ya al-qahr, kule kushinda nguvu, kuwa na nguvu, ndio mojawapo wa maana ya al-Jabbar. Fa inna min maani al-Jabbar ay annahu al-qahiru likulli shay'in. Katika maana ya jina la al-Jabbar ni yule mwenye nguvu juu ya kila kitu. Hili jina tutakuja kulieleza insha Allah taala kwa sababu wakati umesonga sana. Lakini narudia tu hapa kidogo kuambia kuwa Muislamu mambo yako yote muegemezee Allah subhanahu wa ta'ala. Mtegemee Allah subhanahu wa ta'ala. Rudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Usidanganywe. Hakuna maiti yoyote aweza kukufaa wewe na chochote kabisa. Tukipatwa.